Mshona siko pale vile, jikaze sana ukuwe wewe, ile itakuwa maana sana maisha yako. Juu ukikuwa wewe hautakuwa tena comparison ya mtu mwingine. Unasikia? Hii nishakiona ni kitu mwa maana sana juu kabisa. Mi depuis niko nafuata ma interview ya ba leader, unakia kutana mu maisha kama gisi uko pale vile au ya yuwaka gisi unapenda ukuu ama gisi unataka ukuu, bro, jua kungana safari ya mrefu na bengine batakuutiliser maisha yao, we pale batakuutiliser jo waaccomplir rêve zao, waachieve ndoto zao. Na ukijigundua unajitambua, bro, changement itakuwa. Hii mimi nakwambia c'est vrai, itakuwa. Jua jikaze ukuwe original, ukuwe wewe, musikuwe photocopie. Acha nikupatie example. Siku hapa kila mtu anajua kama unaishi nani Kongo, kwa kila mtu anajua Lumumba. Lumumba ni mtu mwenye alijifanya akuwe yeye peke, akajifanya mtu mweko différent. Ukienda Amerika ndo uliza hata kwa internet ulize Martin Luther King, unasikia alijifanya kuwe différent. Ndio maana leadership unakuwa kwanza différent wewe kwanza, unasikia, usiishi saa wengine watu. Kila mtu munaona mtu te mwaliacha history kudunia, mtu te mwaliacha insigne kudunia. Ewa ule mtu alikuwa différent, aliamua aishi saa yeye. Ndio kwa fuata interview mwa Dr. Moroi. Dr. Moroi anasema hivi, utajiri wa kwanza mwa hii dunia haiko oro, haiko diamant, haiko aise, utajiri wa kwanza iko macimetière. Ndio anakwambia sasa iko watu wa mingi benye walikuwa na utajiri wa kubadilisha dunia, mais alikufa na ile ndoto juu ya kuogopa boga, akenda nayo macimetière. Kwa mwingine alikuwa na ndoto siku moja akekuwa pasteur, anakuwa anaogopa kufuata maneno ya Mungu, kesho aenda. Kwa mwingine alikuwa na ndoto akuwe président, il faut aipambania akuwe président, anashindwa kuifanya, anakufa na ndoto aenda. Kwa mwingine mwenye alikuwa na ndoto ya kutengeneza kitu yeta last forever, kitu itabakia milele, anakufa na nenda na ile ndoto yote mkaburi. Niangalia angalia sa Thomas Edison mwalitengeneza ampoule électrique, hii mwangazo uko unaona, hata kwa mgiza gani ampoule électrique na kuangazia, unajisikia bien, unajisikia unaishi. Alitia maisha yake, anamwambia alishindwa 10,000 fois, njo akajua kisi ampoule électrique kisi na kwaka. Kajiulize mimi na wewe, 10,000 is fail is 10,000, alishindwaka 10,000 fois Thomas Edison. Sasa na wewe pale vile, ndio maana mi kila siku misa niko alamuka ewa kitu mimi najisikia kufa, kama nijisikia kufa video nafanya juu sijue itasaidia mtu gani na sijue aucune din pare kama na mie hii sazima ni legacy ambayo niko nafanya, unasikia? Ndio kwa maana kama uko pale vile, jikaze sana ukuwe wei, ujitambue ma point fort yako, unasikia, na ma point faible yako. Mais point faible ndio unapasha tilia yako mawazo sana, unasikia pale. Jikaze ukuwe wei, ujitambue, hii itaona maisha yako kisi kila kitu tena kuwa bomba, unasikia? Njoo ile kabisa, narudia tena, njoo ile, jikaze ukuwe original, hapana kuwa photocopy. Kwa photocopy utakuwa na sasa. Angalia ba Michael Jackson baliacha legacy mpaka leo iko leo. Angalia tuingia tu kwa internet uone leo baisha rizi sai hapo ndio kuna ba vijana leo watalentueux leo washaanza ishi kupitia vya mwingine mtu alifaka, wanaishi na wanapata kwa maisha kupitia tu ile kucheza tu Michael Jackson anapata soko. Unasikia? Ni wala kuwa wewe kwa watu wengine watafungulia milango. Kuwa mtu mweko pale yeko unapenda tu asikie tu sauti yako na anashanje maisha. Kwa mwingine mwenye hata besoin sasa iko tu besoin tu aone tu ile apparence yako pale na maisha yake nakuwa change. Sasa ukishindwa jiplacer kukua wewe, hakuna kitu kitabadilika bro. Kitu moja natafuta kuambia, jifunze ku watu wanajua, jifunze kila mtu munaona, jifunze kuwa savant bote, jifunze kwa Michael Jordan, jifunze kwa watumishi ya Mungu. Me jikaze ukuwe wewe, unasikia?
Mimi natolata mfano ngolasa kisi Yesu Kristo, eh? Jesus Christ bro, alikufa na 33, Iko kijana bro. Ah, ile nayo hata kama ni Mungu me ile ni example alijua kuonesha watu kama kila mwaka, kila muda na kisuko pale unapasha kufanya kitu kikubwa, unajikaza unakuwa wewe, eh? Fuata, soma wa Bible, soma Bible, soma malivre ya ba greatest, eh? Malivre ya ba leader bro, utatambua hivi niko kwambia ba Dr. Moroi iye mimi nakwambia, utaifungula macho utaona, ah, kumbe vinyo vitu vinakuwaka. Legacy ni mtu kwanza, yeye kwanza ushajitambua, legacy yangu ni hii, basi na maisha yako yote inaenda kuwa bomba. Ni kama legacy yako hiyo itambua au ifanyia kazi, sidhani kama uko changement itakuwa pale. Unasikia, legacy inatokana kukuwa wewe kufanya vile vitu vyenye ulisema utafanya kila siku, akina kutumiaka il faut ufanye hiki, il faut ufanye hii action juu kuwe grand, juu kuwe mtu mnene, Hata kanika kitu kadogo, kitu sa pompage, sa push up unaipigaka sa yawezi ona resultat, mwezi awezi ona resultat, mais avec nani utakuwa na resistance, c'est pas possible, utakuwa na resistance mwa ya nguvu sana. Njoo ile nakwambia, njoo ile kabisa, jikaze kuwe wewe, kuwe original, hapana kuwa photocopy, Hapana kuwa photocopy. Juu mwa maisha tunaishi amo, ukipenda ukuwe sawa watu yote, utakuwa wa kawaida, kila mtu atakuheshimu. Ndio wanaheshimiaka president, eh? President ni mtu wa kawaida, eh? Ndio dunia iko vile, maana watu wanaheshimia president juu ni president mwenye anajiheshimu, anajua valeur yake. Unasikia? Ndio watu omwe batu mtu asikupende, mtu akuchukie, me mtu heshima bro. Ha! Ni travail ulifanya. Wasikia, ile heshima mtu atakupatia ni travail utakuwa ulifanya. Ile travail kufanya ni kufanya selon matakwa yako, selon we saa we. Nasikia, ndio maana kila siku kuwa najikaza, kuwe na jifunza, nasikia, kupitia kila mtu, kuwa najifunza kuwa sava, kuwa nasikiliza vitu ambavyo vitashanja akili yako, vitu ya maana, kuwa inspire na mtu me usikuwe saa ule mtu na hautakuwa sa ule mtu. Nasikia, kuwa inspire na batu banafua ba leader, unasikia, ame hautakuwa sawa. Sakisi hapa hivi, ngoja hapa hivi niko na nani, niko na livre yangu nikuonesha. Unaona sakisi yeah, Dr. Moro, unaona huyu ni leader mwanajua ni inspire sana. Ngwani tie, unaona Dr. Moroi huyu ndio leader anajua ni inspire sana. Kuko huyu Brian Tracy, hao ni watu wanani inspire na Robert Kiyosaki. Hao ni watu wanani inspire maisha mpaka mimi pekee naangalia nasema mwi maisha kabisa mwa hii dunia, mimi sikia sindikiza watu mwa hii dunia siwezi ishi hata saa hizi nakatala, eh? Batu biko pale vile balitia bro, sikutaza shimo mimi naona hivi ndio hii, Becoming a Leader ndio hii Dr. Moroi. Ah, ni mtu mwenye maana na sana mfataka nasikiaka na ni inspire sana, najisikia kitu iko mimi inachemka. Brian Tracy. Ah, nikifuata saa maana nikifuata saa sasa madocumentaire za nani, nikifuata saa Jim Rohn, ama Napoleon Hill, mimi najisikia bro, akili yangu inakuwa bombarded, najisikia najiona, eh. Sasa wewe gisi uko pale vile, wewe kitu gani ndio inakuwa kuinspire? Kama ni muziki bro, unajimotivate. Na mimi unaona Dr. Moroi inspire, Brian Tracy najisikia mpaka najisikia Jim Rohn, Napoleon Hill, bale njo watu wemie na nani Robert Kiyosaki, bale njo watu waibani mfungula maarifa mpaka mpeke nazo na hapa na kwa Focus kumie, nabidi nikuwe leader selon gisi nikuyaka mtumbo wa mamangu. Unasikia pale, njo ile unapasha kuwa nayo mwakili yako. Usijisahau kuwa we, jifunze kuwa inspire na kila mtu mwenye unaona huyu anaweza kuinspire. Kuwa na inspire kwa vile vitu unajisikia na kuchemka, unajisikia kabisa, unaona ah, inabidi nikuwe mtu fulani. I need to be somebody. To be somebody in this world, to be me. I still be me, I still me, and I will die me, and I will live me. Maike après 50, après 100, après 1000, batu bakongee nyuma ya kifo yako. Njo shie tunaenda vile après 50, après 1000. Mie siku ya mwai dunia kia cheza. I was coming with my mission to complete. Njo ile jikaze, ukuwe wewe, ukuwe original, usijisahau pale. Utaona kisi maisha itaenda kwa bomba. Mungu atubariki bwana. Kama unapita kwa hii video, jikaze, ulike, ucomment, ushare na ndugu yako na rafiki yako, kakako, dadako. Unasikia? Kusudi usipate ingine ma video ziko size. Na Mungu atubariki kwa siku ya leo. Tukutane tena mwingine chronique. Peace.